Na mtazamaji, tuko na shabiki wa Simba mzee Samuel. Mambo vipi?
Salamu alaikum.
Nimekuona, wa alaikum salam. Nimekuona tangu kule Dodoma.
Naam, naam, naam.
Shamla shamla hii yote ni baada ya ushindi ya kumpiga Dodoma Jiji.
Hapana. Sherehe, furaha ya kweli. Kuna furaha ya bandia, furaha ya kweli. Vinapatikana Simba. Furaha ya kweli inapatikana Simba. Kwingine ni bandia bandia tu.
Naona ulikuwa unaizungumzia Yanga baada ya game ya Simba na Dodoma Jiji kwamba wana timu nne. Kwa nini umeweza kuchambua kwamba wana timu nne?
Narudia, nasisitiza. Kuna Yanga ambayo inatisha sana. Yanga ambayo inaweza kuwa bingwa wa dunia wa vilabu. Yanga hii inapatikana Instagram, WhatsApp na kwenye mitandao mingine. Yaani ukiwakuta wanachonga huko, unaweza.
Hiyo ya ngapi sasa?
Hiyo ndio Yanga ya nne. Yanga ya kwanza ni ile iliyocheza na Rivers. Ile ni Yanga inakuwa kwenye michuano ya kimataifa. Yanga ya pili ni ile Yanga iliyoifunga Simba kwenye kombe la kwenye ngao ya hisani. Yanga ile huwa inapatikana kwenye mechi za Simba tu. Sijui wanaificha wapi. Huwa wanaificha wapi sijui. Lakini linapokuja swala ni mechi ya Simba utaiona Yanga ile. Alafu kuna Yanga iliyocheza mechi mbili za ligi. Mechi ya Kagera na mechi ya Geita Gold Mine. Yanga ile ndio Yanga halisi tunayoijua sisi. Na tunapoiona tunasema Yanga ni ile ile. Kwa hiyo hiyo ndio Yanga hizo ziko nne. Nazozijua mimi nazifahamu hivyo.
Wao wanasema kwamba pengine wewe uchambuzi wako unaosema hivyo kwamba Yanga zipo nne, wao wanasema wana Feitoto sasa hivi iko vizuri. Kuna Mayele na watu wengine wapya ambao wamesajiliwa pale kwa msimu huu. Unapotazama ligi imeanza vipi kwa upande wenu nyinyi wa Simba na Yanga jinsi unavyoitazama?
Kuwasifu wachezaji wao hawajaanza leo. Na ni jukumu lao kuwasifu wachezaji wao. Lakini hebu kumbuka Sapong wakati anashuka uwanja wa ndege pale, picha kubwa, umbo kubwa, kelele zile zilikuwa nyingi sana mjini. Baada ya pale, kumbuka Ikpe, tuliambiwa huyu Ivory Coast, huyu ndo kiboko, huyu ndo nini, lakini matokeo yake unayajua. Balinya huyu ameporwa, alikuwa anakwenda Simba, tumempora njiani huyu sasa ndo kiboko ya Simba. Unakumbuka Kalengo, Sibomana, nani huyu Carlinhos.
Ikpe.
Wamempokea mbwembwe, kelele nyingi, mji ukaharibika, matokeo. Kwa hiyo kuanza kusifusifu wachezaji hawajaanza leo. Na ukiangalia vizuri wewe unaujua mpira, Fiston Mayele ni Ikpe aliyechangamka, ni Ikpe ambaye anafichiwa siri na mitandao, lakini sasa kwenye picha naumbuka, wanapiga kelele. Yaani unatengeneza nafasi 13 unapata moja kwa tabu na Geita, uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Ache, alafu wanataka ubingwa. Ache. Itakuwa tabu kidogo.
Wanasema ule mpira namna ambavyo Fiston alivyouchopu, Manula akamtia huku pembeni, wanasema Mugalu angepaisha juu ile.
Mechi ya Simba na Yanga, wachezaji ambao huwa wanafunga hizo mechi huwa wanajikuta kwenye matatizo sana katika siku za karibuni.
Wachezaji wa upande upi sasa?
Wa Yanga yule akiifunga Simba tu anakuwa amemaliza msimu. Sijui, yani muangalie Sapong baada ya kuifunga Simba nikilifuata.
Unamaanisha nini hapo?
Angalia kachunguza wachezaji walioifunga Simba miaka mitatu ya karibuni.
Nakumbuka pia Morrison pia na ambaye yupo upande wenu.
Morrison alipata goli pale Simba, msimu akamaliza. Kwa hiyo na yule alipoifunga Simba tu kamaliza msimu.
Kuna shabiki Hassan Mohamed Sasama pia ni mwenyekiti wa tawi la Yanga hapa Kariakoo gerezani. Tumepiga story na shabiki wa Simba. Yeye akasema kwamba mara nyingi wachezaji wengi wa Yanga wanavyoifunga Simba kwenye dabi huwa hawafanyi vizuri. Akatolea mfano kwa Sapong pia akatolea mfano kwa mwingine kwa Morrison pia.
Kwangu, kwa upande wangu, yeye kwake hilo limekaa kiushabiki, lakini kwangu mimi limekaa kimichezo zaidi, kiprofessional zaidi. Mimi naamini Yanga ni klabu kubwa, ni klabu kubwa Afrika, ni klabu kubwa Tanzania. Inafanya mambo yake kwa uweledi na ina uongozi ambao sisi tunauamini na tunauelewa. Uongozi ambao tumeupa jukumu la kutusimamia sisi na kutupa furaha. Kwa hivyo basi, hatusajili mchezaji kwa ajili aifunge Simba, hatusajili mchezaji kwa ajili no au hatoifunga Simba. Tunasajili mchezaji kutokana na sisi jinsi tunavyotaka. Mfano, miaka mitatu ya nyuma tulikuwa tuna matatizo katika mastriker. Na mpira ulivyo sio kama jiwe tunachukua na kurusha, no, mpira unahitaji maandalizi. Tumehangaika, timu yetu ilikopo butu, tumeshindwa kufika tulipotaka. Kweli viongozi wamepambana, wamehakikisha mwaka huu tumepata wachezaji ambao kweli kila mtu anaona, na tumeona ile tatizo la mwaka jana limeondoka. Badala yake mwaka jana kuwa kilio, mwaka huu imekuwa furaha.
Wewe unataka kuwaambiaje sasa?
Wapambane tuna hali yao, wawe wavumilivu, kwa sababu msimu utakapomalizika Simba atakuwa wa kwanza, Simba atakuwa wa pili, Simba atakuwa wa tatu, wa nne atakuwa Azam. Kwa hiyo wavumilie tu, ni kipindi chao cha maumivu. Nimeshasema unapochanga karata, ukipewa magarasa na kila ukilamba garasa, kila ukilamba garasa, ni kwamba tu una bahati, sio kwamba hujui kucheza. Na wao ndio yanayokuta saizi kwamba wamegaiwa magarasa na kila wanachookota ni garasa, ni garasa, ni garasa. Wanapigwa kwa sababu wanakwenda mbio, wanakimbilia kutafuta mafanikio ya haraka. Yaani wanataka wasajili timu msimu huu na msimu huu iwe bora, wawe mabingwa. Haiwezekani.
Lakini wako moto, lakini ukiwaangalia.
Uko wapi moto ule? Moto ile ni gesi ya soda ile.
Tukimaliza na hapa, Mzee Samueli, aanze Mugalu, aanze Kagere kama kawaida.
Mchezaji yote wa Simba, yeyote akishakuwa wa Simba, huyo ni Simba. Anaua. Wewe usimuona eh? Kagere amekaa juu ya mfano nini? Ameweka kamba. Mugalu atafunga sana. Huyu aliye Sako atafunga sana. Simba itaanza hata kupiga zile goli nyingi muda si mrefu. Na tunaanza na Galaxy pale Botswana. Tunapiga nyingi.
Ingekuwa hii Geita Gold mnacheza na nyinyi jana, unafikiri kwa mpira ule mngempiga ngapi?
Wallahi sio chini ya 6. Wacheze vile vile jana. Wenyewe hata ukiwauliza Yanga wenyewe watakwambia kwa nimewasikia mimi vijiweni, timu hii ingecheza na Simba sio chini ya 6. Nimewasikia wanaambiana wenyewe. Unajua, ngoja nikwambie. Wanashinda lakini hawana furaha. Yaani mioyoni wana maumivu.
Kwa nini? Kwa nini?
Wakikaa wenyewe wanaambiana, sasa timu hii kweli, timu hii, wananyoshana vidole. Ila wakitoka pembeni hawasemi. Wanashinda lakini wana masononeko. Wanaambiana, nimewakuta mimi. Nimewakuta wanaambiana, Simba hii Geita hii ingecheza na Simba sio chini ya 6. Wenyewe wanasema. Mimi nawaambia mmejuaje? Mimi sasa bwana tunajua bwana Simba anacheza mpira gani? Sisi mpira Simba hatuwawezi, wanasema wenyewe. Uko wameshaanza. Kinachofuata sasa hivi wataanza kulaumu marefa na TFF. Ndio kitakachofuata.
Kwa hiyo hamna hata mchezaji mmoja ambaye amekukosha kidogo pale Yanga kwa usajili huu mpya.
Pale Yanga wapo wachezaji hawa wawili ambao wanaweza kwenda Simba na wakasubiri kwenye benchi.
Nani na nani?
Feitoto mchezaji mzuri, haina shida. Akienda pale Simba anaweza akasubiri kwenye benchi akaingia sabu.
Mayele.
Hamna kitu. Hamna kitu. Feitoto na yule Aucho. Aucho midfielder ametulia, anazipeleka kunakotakiwa. Sasa anacheza na nani? Ndio shida. Yaani anafanya kazi yake vizuri, wenzake wanamwangusha. Yaani yule angalau kwenye kulamba wameokota mzungu. Sio A wala saba, wameokota mzungu. Yule Aucho akienda pale Simba anasubiri kwenye benchi. Angalau hao wawili peke yake ndio wanaweza kwenda Simba wakasubiri kwenye benchi.